Sandra Rose. Mahakama Kuu imesitisha mazishi au kuchomwa kwa mbunge wa Kibra Ken Okoth hadi mzozo uliowasilishwa mahakamani kuhusu umiliki wa mtoto anayedaiwa kuwa mwanawe ushughulikiwe. Hayo yalitokea huku hafla ya kumkumbuka aliyekuwa mbunge wa eneo la Kibra Ken Okoth ikifanyika hii leo katika shule ya upili ya wasichana ya Moi, huku ikihudhuriwa na viongozi mbalimbali, wote waliomiminia sifa Ken Okoth. Gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko alizua kizaazaa pale ambapo aliposema kuhusu uhusiano wa Ken na mmoja wa wawakilishi wadi jijini Nairobi, Anne Muthoni Thumbi, ambao pamoja walibarikiwa na mtoto wa kiume. Grace Kuria anaarifu.
Ilikuwa ni moja ya safari za mwisho za aliyekuwa mbunge wa eneo la Kibra Ken Okoth katika shule ya upili ya Moi Girls. Mbunge ambaye tangia kufariki kwake kutokana na saratani ya utumbo siku ya Ijumaa amemiminiwa sifa si haba.
He was the most intelligent, most passionate, most eloquent, most wonderful person I've ever met.
Our dear brother has been a man of many firsts. Even though you were born almost at the end of our family chain, you stood out and excelled in many ways.
Kakake Imran akieleza jinsi taarifa ya daktari haikumvunja moyo Okoth.
I know all of you remember during the famous Maandamano moments in our history. Ken will attend the Maandamanos, but also go to the hospital for checkup.
Aidha, Gavana Sonko aliibua kizaazaa alipochukua kipaza sauti kwa kunena ambayo hayakutarajiwa katika hafla hiyo, na mahakama ikathibitisha usemi wa Sonko, jambo ambalo lilizua gumzo kubwa.
Ken mahali analala hana raha, mtoto wake anateseka kabla azikwe. Kwa hivyo mimi naomba recognition kwa niaba ya mtoto ya Ken Okoth.
Tumekaribisha Homa Bay, yani mnasema watu wa Homa Bay hatuendi huko, tuanze kufanya makesi kwanza ya mtoto ambaye kama mtoto ni wa Ken, ni wa Ken. Mambo gani haya mengine jamani?
Mimi najua tunaelewana, tunaelewana, na mimi na hakika ya kwamba tutaweza kupeleka Ken alale vizuri vile yeye mwenyewe alikuwa anataka.
Hapo kesho Ijumaa kutakuwa na ibada nyingine ya kumkumbuka Okoth katika eneo la Freedom Corner, huku mwili wake ukitarajia kupelekwa eneo la Kasipul Kabondo siku ya Jumamosi. Grace Kuria, KTN News.
Kwingineko, viongozi, jamaa na marafiki wamemtaja aliyekuwa gavana wa Bomet mwenda zake Joyce Laboso kama kiongozi mwenye maono na aliyependa amani na maendeleo. Kwenye ibada ya wafu iliyofanyika katika kanisa la All Saints Cathedral hapa jijini Nairobi, mumewe marehemu alimtaja Laboso kama mwanamke mkakamavu aliyepigana na makali ya saratani kwa muda wa miaka 28.
Kwenye hifadhi ya maiti ya Lee. Hapa ndipo safari ya mwisho ya marehemu Joyce Cherono Laboso ilipoanza. Katika kanisa la Anglikana, wakuu serikalini waliungana na jamaa iliyofiwa kwa ibada ya wafu.
I find it so difficult to address Joyce in past tense. Was is not something that I knew I would say.
Marehemu Joyce Laboso alijitosa kwenye ulingo wa siasa kama mbunge kufuatia kifo cha dadake aliyekuwa mbunge wa Sotik mwaka 2008. Ukakamavu wa mwenda zake ulimwezesha yeye kuwa naibu spika wa kwanza wa kike kwenye bunge la kitaifa na hatimaye mmoja wa magavana watatu wa kike.
A leader worthy emulating.
She was resourceful, bright and forthright.
Wanawake viongozi wanasema alikuwa kioo cha jamii.
Sometimes we would have very heated conversations about politics and people would storm out. She was always the one who would bring us back.
And every time I think about Joyce, I think of how she always encouraged all of us.
Laboso alifariki Jumatatu kutokana na saratani aliyotambuliwa kuwa nayo mwaka 1991.
That is when Joyce first got cancer. Back then, we only had Brian and Ted.
I think what was humanly possible to be done for our sister Joyce was done. And finally, we had to Surrender to God's will.
Mwili wa mwenda zake Joyce Laboso Abonyo ulisafirishwa hadi nyumbani kwake Bomet, ambapo wananchi aliowakilisha watapata fursa ya kuutazama na kufanya sala kabla ya mazishi yake Jumamosi nyumbani kwa mumewe eneo la Fort Ternan. Mary Mwoki, KTN.